Za kwenda umra kwa watu watatu, na watu hawa watatu ni kama ifuatavyo: aliyekalia kiti baina ya geti nambari 18 19, viti vya bluu, mstari wa 32, ukutani kabisa, kiti nambari 215. Huyo leo amepata tiketi ya kwenda umra baada ya Ramadhan. Takbir! Aliyekalia kiti nambari 215 baina ya geti nambari 18 19, katika viti vya bluu, mstari wa 32, ukutani kabisa, kiti nambari 215. Wamesimama watu wanakagua viti vyao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunahamia upande wa wanaume. Hii ni upande wa wanawake, hii ni upande wa wanawake. Kiti nambari 215 baina ya geti nambari 18 19, viti vya bluu, mstari wa 32, kiti nambari 100, 200, 215, amepata tiketi ya umra. Tunamjuaje? Tayari wasimamizi wetu wapo wanakilinda kile kiti. Tunaomba apunge mkono msimamizi wetu na amshike mkono. Kama ni mwanamke usimshike mkono, chukua jina lake, nambari yake ya simu, anakwenda umra. Takbir! Nahamia upande wa wanaume, upande wa TV, screen kubwa kuliani mwa TV, geti nambari 1, viti vya kijani, mstari wa 32, kiti nambari 1. Aliyekalia kiti nambari 1 huyo naye amepata tiketi ya kwenda umra. Tiketi ya tatu, mtu wa kwanza aliyefungua akaunti leo katika benki ya PBZ, aliyefungua akaunti leo katika mahema ya benki ya PBZ ambayo tayari tumekwisha mpata jina, watu wa PBZ wamekwisha tupatia, anaitwa Musa Nasor Ali. Takbir! Hizi ni tiketi tatu. Kama hilo halitoshi, tuna tiketi 10 za kwenda hija. Takbir! Takbir! Tuna tiketi 10 za kwenda hija, lakini tiketi hizi ni maalum kwa kikundi maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo nyuma kulikuwa na mradi maarufu kama Mr. Kuku. Waliowekeza katika kampuni hiyo kulikuwa na watu wa aina mbili. Kundi la kwanza ni wale wanaotafuta maendeleo. Kundi la pili ni wale waliowekeza kwa nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Yametokea ya kutokea, wengi wetu tunafahamu yaliyotokea. Ndoto za mahujaji takriban 80 zimepeperuka. Wako waliopata shock wakafariki, wako waliopata shock wakaparalyze, na wako ambao wanaishi lakini hali zao sio nzuri. Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal amenituma, ameniambia kwa kuwa ndoto zao zimepeperuka, matumaini yao yamekwisha kata tamaa, basi hao leo Al-Hikma Foundation tutawafuta machozi kwa kadri ya uwezo wetu. Tunawapa tiketi 10 za kwenda hija, 5 kwa wanawake na 5 kwa wanaume. Takbir! Kwa kuwa wana grupu lao, wana kikundi chao, Watatutafuta, tutakaa na viongozi wao makao makuu ya Al-Hikma Foundation. Baada ya hapo, wao watachagua wanawake watano ambao ni wanyonge zaidi katika wale waliowekeza katika kampuni ya Mr. Kuku kisha hawakufanikiwa. Na pia upande wa pili watachagua wanaume watano wanyonge ambao waliwekeza katika mradi wa Mr. Kuku kisha ndoto zao zikapeperuka. Al-Hikma Foundation tunafanya hivyo kuwatoa dhima mashekhe zetu ambao waliwahi kuitwa katika ukumbi wa NSSF Ilala na jukwaa la Hija wakishirikiana na Mr. Kuku chini ya ugeni rasmi ya almarhum Sheikh Suleiman Amran Kilemile, Allah amrahamu na amlaze pahala pema peponi. Mashekhe wakaelezwa mfumo mzima wa kuwekeza, akina Sheikh Taha Suleiman Bane Allah muhifadhi, wakatoa majibu kwamba ikiwa mnavyotuambia ndivyo ilivyo, uwekezaji huu hauna matatizo kisheria. Huenda baadhi ya watu waliwekeza baada ya kuona mashekhe tulikuwa mstari wa mbele. Kwa kuwa mashekhe hatuna uwezo mkubwa wa kuwafidia wote, ingawa sio sisi tuliochukua haki zao, haki zao zimepotea katika mikono ya Mr. Kuku. Sitaki kusema yaliyotokea wala kuyarejea. Sisi tutawafuta machozi watu 10, wanawake watano na wanaume watano, kwa minajili ya wale waliokuwa wahanga wa Mr. Kuku. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa tunaye Abbas Mtemvu, kaka yetu huyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Yuko Mzaramo mwenzangu, kumbi la moto, yuko wapi? Ila yeye hana kisokoro kwinyo, mashallah, mstahiki meya huyo wa jiji. Tunaye DC Mpogolo, rafiki yangu huyo, leo kapiga vitu mashallah, utadhani ni shekhe wa mkoa. Tunaye DC wetu wa Temeke, ndugu yetu Mapunda, ndugu Mpogolo Makunda anakuambia hii ndio TMK wanaume, karibu Temeke. Shughuli kama hii Ilala haiwezi kufanyika, labda uwazime uwanja wa Taifa. Kama uwezo huo unao, tutakuwazima. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.